أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والحمد حقه كما يستحقه حمدا كثيرا. وأعوذ بالله من شر نفسي، إن النفس لأمارة بالسوء إلا ما رحم ربي. ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين Muhammad وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه الغر الميامين وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, vile vile na kumtekea rehma na amani Bwana wetu mtukufu Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Katika darsa zetu hizi za Jumamosi na Jumapili tulikuwa katika mfululizo wa kuzungumza kuhusu uadilifu, na kwa hakika mfululizo wa mada zetu ulianza katika majalis za Muharram, lakini ikawa kwamba hatujamaliza yale mazungumzo, na wale wengine tuliokuwa nao katika darasa za nyuma watakumbuka kwamba tulikuwa tukizungumza kuhusu maendeleo, na ukitizama mambo mawili haya yanakwenda sambamba. Hakuna maendeleo katika jamii ambayo haina uadilifu, na yeyote atakayeandika kuhusu maendeleo asizungumzie suala la uadilifu, bado hajayazungumzia maendeleo. Kwa hivyo, kwa hakika ni mada ambazo zinategemeana. Nataka niwakumbushe tu kwamba tulifika wapi na kidogo kwamba tulitoka wapi. Tumesema uadilifu ndio jambo ambalo limehimili hii dunia, na ulamai wetu wakasema uadilifu unaanza kwa Mungu katika maumbile na viumbe alivyoviumba vyote, kaviumba kwa uadilifu. Lakini akaweka sheria namba mbili, sheria ambayo katika kila hukumu iliyotolewa ya sheria ya Mwenyezi Mungu mna uadilifu ndani yake. Sheria zote alizoziweka Mungu zina uadilifu. Kwa hiyo inaitwa al-adlu fi takwini wal adlu fi tashri'. Tukaacha ya Mungu sasa tunarudi kwa mwanadamu. Mwanadamu ana uadilifu wa aina mbili: uadilifu wa kijamii, al-adlu al-ijtimai, na kabla yake ni uadilifu wa mtu mmoja mmoja, yeye na nafsi yake. Hili pia tuliliacha la uadilifu wa mtu mmoja mmoja na nafsi yake, lakini tulizungumza katika rekodi zetu zilizopita kuonesha namna gani uadilifu wa kijamii unategemea kadri ya kila mmoja mmoja katika sisi kwenye nafsi yake, anaifanyia kadri gani nafsi yake uadilifu. Kuna kudhulumu nafsi na kuna kuifanyia nafsi yako uadilifu. Hatutarajii kumuona mtu ambaye ni mwadilifu na nafsi yake anaweza kuifanyia dhulma jamii. Kwa hivyo mwanzo itakuwa kwamba hajaweza kujenga msingi wa uadilifu kwenye nafsi yake, yeye mwenyewe hajifanyii uadilifu katika nafsi yake. Na ndio maana aya nyingi za Qur'ani zinazungumza kuhusu dhulmu nafsi. Mungu anasema hatujawadhulumu, lakini wao wamezidhulumu nafsi zao, kwa sababu ukishadhulumu nafsi yako ndio utatoka hapo, tantaliq ila dhulmi almujtama, sasa kuidhulumu jamii. Katika uadilifu wa kijamii nataka tuelewe ile milango, tunakumbushana ile milango ambayo tunapitia kuelekea uadilifu.
Wazungu wanasema keywords, maneno ya msingi ambayo hayawezi kutoka unapotaka kuelewa maana ya uadilifu. Lazima uyaelewe ndio utaelewa uadilifu. Na wakumbusheni tu, tumesema neno usawa. Kuna maeneo uadilifu haupatikani mpaka pawepo na usawa. Hilo ni moja. Neno namba mbili tumesema mizani, kipimo, kubalance. Kuna eneo au maeneo ambayo usawa hauwezi kutuletea uadilifu, lazima pawepo na mizani, na mizani kazi yake ni kufanya nini? Kufanya balancing, yani kufanya pande mbili ziwiane, ziwe sawa. Hilo ni neno la pili ambalo ni muhimu. La tatu ni insaf, tumelieleza kwa kirefu, na hili neno linatokana na neno nusu. Nusu maana yake ni nusu, na insafu ni pale unapochukua nusu ukamwachia na mwenzako nusu, katika mambo, sio katika vitu, katika mambo. Na ukirudi katika maana ya uadilifu ya Imamu Ali amesema yadhau al-umura mawadhiha. Kuna wakati unapima vitu na kuna wakati unapima mambo, lakini uadilifu vile vile lazima uhusishe haki, na ndio kuna mjadala kwamba baina ya uadilifu na haki ni kipi kinatangulia. Huo ni mjadala mkubwa sana wa kifalsafa kwamba baina ya uadilifu na haki ni kipi kinachotangulia. Hatutaki kuingia huko. Kuna wanaoamini kwamba uadilifu ndio unaotangulia na kuna wanaoamini haki ndiyo inayotangulia, kwa maana ya kwamba penye haki ndio pana uadilifu. Wengine wanasema la, ukipatikana uadilifu haki inapatikana. Sasa hatuingii katika huu mjadala. Huu ni mukhtasar taban wa yale ambayo tumeyazungumza huku nyuma kwa kirefu. Tuliingia katika uadilifu wa kijamii, al-adlu al-ijtimai. Ukishazungumza jamii, uadilifu wa kijamii, unataka kupima nini katika jamii ili upate uadilifu? Ni kitu gani kinachopimwa kwenye jamii alafu kitatupa picha ya kwamba hapa kuna uadilifu au hakuna uadilifu? Hilo ni jambo la msingi sana. Kwa lugha nyingine, unapotafuta uadilifu katika jamii, unatafuta nini katika jamii kitakachokuonesha kwamba kuna uadilifu au hakuna uadilifu? Tusikilizane vizuri. Tulisema namba moja, watu huelekea katika uchumi, kuamini kwamba mgawanyo wa rasilimali unaashiria kama kuna dhulma au kuna uadilifu. Kama ni mishahara katika ofisi za kazi, malipo ya mishahara ya watu yanaweza kuashiria kwamba kuna uadilifu au hakuna uadilifu. Tabaan, unapowalipa watu mishahara, kuna maeneo unahitajia usawa, ikiwa level yao ya elimu ni sawa na kazi yao ni sawa, kuna kigezo kingine cha ziada. Lakini watu wakitofautiana, hautafuti uadilifu kupitia usawa, utatafuta insaf, ndio itakupa nini? Uadilifu. Kwa hivyo uchumi, na hilo tutalijadili. Namba mbili, elimu. Namba tatu, afya, na ndio mjadala mkubwa leo hii duniani wa suala la kutoa huduma ya afya. Je, dunia ina uadilifu katika hilo? Lakini vile vile katika kutoa maamuzi, kuna watu wanaofanya mambo kwa niaba ya wengine, na ndio siasa hiyo. Je, kwa kadiri gani kila mmoja ambaye ni mhusika katika jambo lile maoni yake yanawasilishwa? Na hilo vile vile lina mjadala. Sasa tulianza na elimu, na hapo ndipo tulipokomea katika darasa iliyopita. Sasa baada ya mukhtasari huo tunaendelea. Je, dunia ina uadilifu wa kijamii katika elimu? Tabaan, tukisema elimu tunazungumzia mhimili wa maendeleo ya jamii yoyote.
Tukizungumzia elimu tunazungumza mhimili wa ustaarabu, yani ile civilization wa jamii yoyote ile. Elimu ndiyo mafuta yanayopeleka injini ya maendeleo ya jamii yoyote ile. Hata ukishuka chini katika jamii ukasema familia. Sasa hii elimu ina rakaiz, ina nguzo zake, ina mihimili yake. Ndio tulikuwa hapo kwamba elimu imetajwa kwamba ina mihimili. Mhimili namba moja ndio tuliozungumza mara ya mwisho. Mhimili namba moja wa elimu ni mwalimu. Mihimili mitano hiyo, eh? Lakini namba moja ni nini? Mwalimu. Ukiona jamii ambayo mwalimu ana thamani na kila mmoja anatamani awe mwalimu, ujue jamii hiyo inaheshimu elimu. Ukiona jamii ambayo mwalimu anadharauliwa na watu hawataki kukimbilia kuwa walimu, ujue jamii hiyo haiheshimu elimu. Na si suala tu la elimu ya kisekula, elimu yoyote ile. Kwa sisi Waislamu, ukiona mtu anaitwa maalim, anaitwa sijui ustadhi, anaitwa shekhe, hathaminiwi kwenye jamii au watu hawatamani kusoma wawe walimu wa dini, wawe maustadhi, ujue kwamba ile elimu ya dini pia haina thamani kwa wahusika. Yaani ikiwa kwenye familia pale watoto kila mmoja anagombania, mimi nataka nisomee kitu fulani, nataka niwe ustadhi, nataka niwe maalim, ujue kwamba elimu ile ina thamani kwa wahusika wake. Lakini kama watu wanaikimbia, ujue kwamba haithaminiwi na watu wake, haiwezi kukua. Na tumewahi kusema wakati fulani, hata mashehe hawataki kuzalisha mashehe kwenye familia zao. Yaani wale mashehe wenyewe sio kama wa zamani, kwamba anahakikisha katika familia yake watoto hata mmoja wawili katika hao 7 8 aliokuwa nao watapita njia hiyo. Hatamani hilo, kwa sababu aliokuwa nayo yanamtosha. Basi ujue kwamba ikiwa hiyo elimu itakuwa ina daraja hiyo ya kwamba haiheshimiwi, haiheshimiwi mwenye kuibeba, basi elimu ile haikubaliki na watu wale, haiwezi kuleta maendeleo. Ahmad Shauki ni katika washairi maarufu sana wa Misri. Ana diwani zake nyingi sana za mashairi. Miongoni mwa mashairi yake amezungumza sana kuhusu mwalimu, na katika aliyoyasema ni qul lilmuallimi waffihi at-tabjila kada almuallimu an yakuna rasula. Simama kwa mwalimu alafu utekeleze mambo ya muhimu sana ya kumheshimu mwalimu, mwalimu yoyote yule, kwa sababu kada almuallimu an yakuna rasula, mwalimu amekaribia kuwa ni nani? Ni mtume, kwa sababu mitume wote mwalimu, lakini alikuwa akitaka kuonyesha ni risala yake kwa ajili ya mwalimu. Dunia imeweka siku maalum ya mwalimu ambayo ni tarehe 5 ya Oktoba kila mwaka, ni siku ya mwalimu duniani. Na kuna nchi zaidi ya 100 ambazo zinaungana kwa ajili ya kuadhimisha siku ya mwalimu duniani. Mashirika ya kimataifa kama UNESCO na ILO yameshirikiana katika kusimamia siku ya mwalimu. Lengo ni kuleta solidarity ya walimu, kwa maana ya kuwepo na umoja na mshikamano baina ya walimu. Tutakuja kuzungumzia kwamba malengo yao ni nini hasa ya kumjenga mwalimu wa aina moja wa kimataifa. Sasa tatizo letu ni lile lile la kwamba fani ya ualimu haitakiwi na taasisi zetu na nchi zetu za ulimwengu wa tatu. Yule aliyopata maksi za mwisho ndiye anaenda kusomea ualimu, mwenye D zake kadhaa ndio anaambiwa wewe sasa nenda ukasomea ualimu. Aliyefaulu vizuri sana anapelekwa kwenye fani nyingine, lakini mwalimu ni yule ambaye amepata alama za chini, yale mabaki ya watu ndio wanafanya sasa, nyie mliobaki mtaenda Walimu. Sasa hawa lazima watayarishe watu ambao na wenyewe watakuwa ni failure. Lakini jingine muhimu ni kwamba hakuna uadilifu wa kielimu katika dunia tuliokuwa nayo, kwa sababu ya elimu kuwa ni bidhaa inayouzwa. Kwa hiyo mwenye uwezo wa kuinunua ndiye ana hakika ya kupata elimu nzuri zaidi. Hawa watoto wetu wanaosoma shule za msingi, kuna shule hapa Tanzania mtu anaweza kulipa milioni 10 na zaidi ya milioni 10 kwa mwaka kwa ajili ya mtoto wake kusoma darasa la kwanza. Sasa ni wangapi wanaweza? Lakini shule ya namna hiyo pia imehakikisha inaajiri walimu bora, sio mwalimu mwalimu tu. Yaani si kila mwalimu akifanya interview pale anaweza kufanywa ni mwalimu wa shule ile. Mwalimu bora ndio anaajiriwa katika shule bora ambayo inauza elimu kwa gharama kubwa. Maana yake ni kwamba mwenye uwezo ndiye atakayepata elimu nzuri zaidi. Ni katika matatizo tuliokuwa nayo yanayofanya kijamii utoaji wa elimu usio ni utoaji wa kiadilifu. Sikumbuki kama tuliwahi kuaridhi mbele yenu university na viwango vya karo inayolipwa katika university zile. University ambazo mimi na wewe hatufikiri hata siku moja kuzisoma. Ikiwa tutazisoma watu maskini university hizo, ni kwa sababu IQ yako ni kubwa sana, umefaulu sana, kisha wale watu wa kimagharibi wakaamini kwamba wewe ni rasilimali muhimu, wakikuendeleza wanaweza kukutumia, watakupa scholarship, utapewa scholarship, utasoma bure, lakini haiwi bure. Wanatarajia ukishamaliza kusoma utalipa. Elimu yako itazalisha zaidi ya kile walichokiweka. Nadhani tuliwahi kutaja Harvard University ambayo kwa mwaka analipa kijana dola 71,000, kiasi karibu milioni 200 kusoma pale. Watakwenda watu maalum kwenda kusoma. California ni taasisi vile vile ya teknolojia. Kuna University ya Chicago, kuna Oxford, kuna Cambridge ambazo tunazifahamu. Zote hizi ukienda kutizama zile karo zinazolipwa, hawezi kusoma ila mtu maalum. Kwa hiyo dunia imejipanga katika kuuza elimu na kwamba hatupata elimu bora ila mwenye pesa nyingi. Maana yake ni nini? Hapa tuelewane. Maana yake ni kwamba viongozi bora wa dunia watakaoendesha dunia hii ni watu maalum, yaani wale watakaoshika dunia hii na kuiendesha watakuwa watu maalumu, hatakuwa ni mtoto wa maskini, kwa sababu anayeweza kununua elimu bora ni mtu mwenye uwezo. Sasa kule kuna mwalimu bora. Ukienda katika mashirika yetu haya yanaitwa ni ya kwetu ya kimataifa kama UNESCO, wanasema kwamba rakaizul ilmi, mambo ya msingi ya elimu ni matano, yasikilizeni. Kusoma mtu kwa ajili ya kupata maarifa, namba moja, kwa mujibu wa UNESCO. Alafu mtu asome kwa ajili ya kufanyia kazi elimu, wanasema wenyewe ataallum min ajli fi'li. Namba tatu, kusoma kwa ajili ya kuishi pamoja, pigieni mstari hilo la kuishi pamoja. Namba nne, kusoma kwa ajili ya wanadamu kuendelea kuwepo. Yaani mwanadamu kama hana maarifa, kuna hatari ya kuendelea kuishi, hatojua namna gani atunze mazingira, hatojua namna gani ajitibu akiugua. Kwa hiyo elimu ndio inatufanya tuendelee kuwepo. Kwa sababu tunaweza kuangalia maradhi, tunaweza kujua namna ya kuamiliana na mazingira, tunajua namna ya kuishi ili tuendelee kuwepo. Lakini kusoma kwa ajili ya kubadilika, mtu abadilike, na hilo pia lipigieni mstari. Haya tutayarudia huko mbeleni, yana muhimu sana.
Sasa nataka kusema hivi, mhimili wa kwanza wa elimu popote pale ni mwalimu. Mwalimu bora anaweza kuzalisha mwanafunzi bora. Mwalimu asiyekuwa na ubora hawezi kutengeneza mwanafunzi bora. Na ndio maana anapofeli mwanafunzi, sehemu ya kufeli kwa mwanafunzi ni kufeli kwa mwalimu. Mwalimu asione fahari kuwa anawafelisha wanafunzi, anafeli yeye, maanake ameshindwa kuwafanya wafaulu. Kwa hivyo jamii yoyote inayotaka kuendelea katika elimu, kwanza imtengeneze mwalimu bora. Kama ni sisi Waislamu, tumtengeneze ustadhi bora. Kama ni madhehebu zetu hizi wanaoitwa ni ulamaa wetu, wakiwa ni watu wa ovyo ovyo, madhhabu nzima inakuwa ya ovyo ovyo, kama hawana zile kawaidi za msingi. Ukisoma katika historia, kwa mfano, watu kama Sheikh Abdul Qadir Al-Jailani ni katika ulamai wakubwa sana. Katika zama zake alikuwa ni katika maulamai wakubwa sana. Ikifikia mahala watu wanaopenda tasawuf wakampa nafasi yoyote yule, hata asiyekuwa na ilmu, akapewa ukhalifa, akapewa ushekhe, akapewa kwa vigezo vingine, ujue ni mwanzo wa kuanguka ile tariqa. Ikiwa sisi vilemba vitakuwa vingi lakini havina kitu mathalan, ujue ni mwanzo wa kuanguka kundi la watu fulani, kwa sababu wanaenzi nafasi ya mtu ambaye hana maarifa. Mwanzo ni kumtengeneza huyu mtu, na si tu vilemba. Ikifikia mahala mathalan mtu asiyestahiki kuwa marji akawa marji, akatengeneza kundi lake la watu, ni mwanzo mbaya sana. Kwa hiyo mwanzo ni elimu. Ukishatengeneza mwalimu, wanaokuja nyuma wote itakuwa rahisi kutegemea. Jamii zipimwa kwa elimu sasa. Kwa hiyo ni jambo la msingi, kwa sababu kuna elimu za kisiasa, kuna elimu za nini. Jamii yetu imetawaliwa na mambo kama hayo, kwamba yule anayeheshimu sana viongozi wa kisiasa anapewa daraja za kielimu. Hiyo ni elimu ya kisiasa. Ndio maana ulamai wetu zamani walikuwa wakijitahidi sana kukimbia viongozi wa kisiasa ili wawe huru katika elimu wanayotoa. Ikiingiliwa tu tayari imeharibika. Na sisi katika Uislamu sasa hivi ni mambo ya kutizama sana, kwa sababu tukisema mwalimu hatuna maana lazima aingie darasani. Mwalimu ni yule popote pale anaweza kufundisha, anafundisha msikitini, anafundisha katika kiwanda, anafundisha popote pale. Huyu mwalimu lazima awe ana zile qualification za mwalimu. Hili linahusu watu wote na jamii zetu kwa ujumla. Kwa hiyo uadilifu utapatikana katika elimu tukianza na mwalimu. Namba mbili, mazingira ya elimu. Sisi sote ni watoto wa mazingira. Yaani mtu anayefanya kazi sokoni anaathiriwa na tabia za sokoni, lugha yake, mwenendo wake, vitendo vyake, atake asitake, baada ya muda atakuwa ameathiriwa. Kwa hiyo sisi baraza la kahawa lina lugha yake, stendi pana lugha yake, sokoni pana lugha yake, kiwandani pana lugha yake. Kuna mwingine kwa mfano anafanya kazi za utalii kule, hutotoka salama, kuna vitu lazima vitakuathiri. Baadaye utaviona vya kawaida, lakini wenzako watashtuka, kwa nini bwana hivi? Lakini wewe umekwenda navyo ukaviona vya kawaida. Ndio wanasema al-insanu ibnul bia, mwanadamu ni mtoto wa mazingira. Mazingira yana umuhimu sana katika kumwandaa mwanafunzi. Sasa unaweza ukayafinya ukasema shule, lakini tunasema hivi, hapana, mwanadamu ni mwanafunzi popote anapokwenda, japo tunazungumzia shule. Sasa uadilifu haupo kivipi? Ndugu zangu, katizameni shule katika ulimwengu wa kibepari tunaoishi, namna zinavyofanana, shule zinatofautiana kabisa.
Shule ya watoto ambao panawashwa AC, wako ndani wanasoma, sio sawasawa na shule zile za kwetu za kwenda shuleni na jembe na kopo na fagio. Maana ukienda shule lazima ubeba fagio lako, umebeba siku nyingine jembe, siku nyingine kopo la maji. Ndivyo tulivyokulia jamaa, sio? Lakini wakati huo ilikuwa watu wote ni sawa sawa, kwa sababu ya sera za kijamaa. Ndio tunazungumza mara nyingi shule za magari ya njano, na tunawapenda sana watoto wetu, lakini hatuwaandai kuweza kupambana na maisha. Na wala haina maana kwamba mimi napinga shule mtu kwenda na fagio. Mimi naamini kwenda na fagio, kwenda na jembe, tulikuwa tukituma kwenda na mbegu za maharage, hiyo ni sehemu ya shule. Ndio tukasema siku moja hapa, mtoto akisema mimi siendi shule leo kwa sababu leo hatutosoma, yeye anaamini kusoma kuingia darasani. Hapana, shuleni kuna masomo mengi yakiwemo kuingia darasani. Yale mazingira yenyewe huwa ni shule pia yakitengenezwa vizuri. Sasa shule imewafundisha watoto wetu vitu vingi sana. Ukizungumza mazingira, unazungumza watoto waliokuwepo shuleni ni sehemu ya mazingira. Mwanao akienda akirudi na lugha tofauti, ujue amezipata kutokana na mazingira, kwa sababu watoto pia wanaosoma shule ile ni sehemu ya mazingira. Ndio Waislamu tuwe makini sana kwamba tunapoanzisha shule, ile shule ni ya Kiislamu au ya Waislamu. Kama ni shule ya Waislamu, tunaongeza idadi ya shule tu zilizokuwepo. Tofauti tu ni kwamba hii inamilikiwa na Waislamu na hii inamilikiwa na wengine. Ya Kiislamu ni ile ambayo mazingira yake pia ni mazingira ya Kiislamu, maingiliano yaliyokuwepo, mavazi ya watoto na vingine. Kwa hiyo suala la mazingira, tuna dakika mbili namalizia, japo hatutolimaliza leo, lina umuhimu sana, ni mhimili namba 2, mwalimu, mazingira. Haya, sasa mazingira mazuri yanasaidia kusoma vizuri mtoto. Ndio maana leo hii katika sheria za nchi zetu kwamba shule isiwe karibu na vilabu hivi vya starehe. Mtoto anatakiwa awe katika shule ambayo haina kelele nje, haina ushawishi wa vitu vingine, kwamba mtoto anapita klabu anaingia shule, yale mazingira yatamharibu. Kwa hiyo ni makosa shule kuwa katika mazingira ambayo hayamjengi mtoto. Mambo ambayo kuyatekeleza leo hii ni kazi sana. Mazingira yanahusisha vitu vingi sana. Mazingira yanahusisha madawati, zile facilities za kusomea. Leo katika mazingira wanaosoma watoto wetu kuna tofauti kubwa sana. Kuna watoto wanaosoma katika mazingira magumu yanayochelewesha elimu yao na kutumia muda mwingi sana kuiendea elimu na muda mchache sana kusoma. Ndio katika maeneo yetu mengine ya vijijini mtoto anakwenda kilomita 10 anakwenda shuleni, masafa ya kutembea na kwenda na kurudi, akifika shule kishachoka. Lakini kama ana uwezo mzazi wake anaweza kumpeleka shule ambayo anapelekwa na gari, anahudumiwa kiasi kwamba yeye mwenyewe tu ujinga wake, kwa sababu ameandaliwa mazingira mazuri. Sasa je, watu wote wanapata mazingira hayo sawa? Sera ya kibepari haiko hivyo. Sera ya kijamaa inataka mazingira yote yawe sawa, lakini msingi wa tatizo ni elimu kuuzwa. Ndio tunakuja katika Uislamu, elimu inauzwa. Mazingira tunayoishi sasa hivi wanasema la, hatuna budi tukifungua shule na sisi tuuze, kwa sababu hatuwezi kuendesha. Lakini asli ya ilmu katika Uislamu haiuzwi, na ndio maana kwamba mwalimu akishasoma anawajibika kusomesha. Haya, atakula nini? Atakiwa atumie muda wake wote kusomesha, na ni mambo magumu kuyazungumza katika mazingira tunayoishi. Na waombeni tukomee hapa, ili katika darasa yetu ya kesho inshallah tuanze na suala zima la mazingira, mazingira ya ilmu, Tutaona historia ya ilmu kwa upande wa Waislamu huko kwetu na namna gani kwamba ilmu iliweza kutoa watu wakubwa, na wakati huu ambapo tuna mazingira mazuri sana, lakini watu wakubwa hawazalishwi tena, kama vile tumekuwa tasa, hatuzalishi ulamai tena. Tukomea hapa, nasalullah alauna والتوفيق لما يحبه ويرضاه إنه ولي التوفيق وبه نستعين والحمد لله رب العالمين.